Kwa kawaida mwanamke anatakiwa apate mzunguko wake katika siku zilizo sawa, nikiwa namaanisha mzunguko wake kama ni siku 28, basi anatakiwa apate hedhi kila baada ya siku 28. Inapotokea mwanamke anakuwa hapati mzunguko katika siku sawa, hii inawezekana ikawa imesababishwa na tezi za hypothalamus na pituitary pamoja na ovaries. Vitu hivi vinakuwa havifanyi kazi kwa ushirikiano sawa sawa. Vitu hivi vinaposhindwa kufanya kazi kwa ushirikiano vinaweza vikawa vimesababishwa na matatizo mbalimbali. Vyanzo vya tatizo hili tunaweza tukavigawa katika makundi makuu matatu. Kundi la kwanza ni vile ambavyo huhusisha matatizo katika mfumo wa homoni, na kundi la pili ni vile ambavyo huhusisha matatizo katika tezi ya pituitary pamoja na mfumo wa uzazi, na kundi la tatu ni vile ambavyo huhusisha mabadiliko katika mwili wa mwanamke. Na hayo ndio makundi makuu matatu ambayo yanasababisha vitu vyetu tulivyovitaja hapo awali kutokushirikiana vizuri. Kwa pamoja tunapokwenda kuangalia dawa yetu ya kupangilia mfumo wa hedhi, vile vile dawa hii inaweza katengeneza kizazi na kuwa vizuri na kumfanya mwanamke aweze kupata ujauzito kwa haraka. Sasa ili kuandaa dawa yetu ya kupangilia mfumo wa hedhi, kitu unachotakiwa kuandaa, unatakiwa uandae dafu. Hilo ndo jambo la kwanza. Jambo la pili, unatakiwa upate apple, lakini vile vile unatakiwa uandae sufa nyekundu pamoja na sufa nyeusi. Sasa jinsi ya kuandaa dawa yetu, utachukua sufa nyekundu pamoja na sufa nyeusi, utazitwanga, kila moja utaitwanga kivyake na utapata unga wa vitu hivi viwili. Kisha utachukua apple, ile apple utaliblend, utapata juisi. Lakini vile vile utachukua dafu lako kama nilivyoainisha hapo awali, utalipasua na kuchukua yale maji yake, utatia katika sufuria. Kisha utachukua juice ya apple uliyoitengeneza, inatakiwa iwe fresh juice. Utachanganya katika yale maji ya dafu, lakini vile vile utachukua vijiko 5 vya sufa nyekundu na vijiko 5 vya sufa nyeusi, utachanganya katika mchanganyiko huo hapo, kisha utachemsha. Utachemsha kwa muda wa dakika 15 mpaka 20. Baada ya hapo utakuwa umepata dawa yako kwa ajili ya kuondoa tatizo hilo. Sasa jinsi ya kutumia, mwathirika wa tatizo hili atatakiwa kutumia kikombe cha kahawa. Anatakiwa atumie mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana na usiku, na utatumia kwa muda wa siku 30 na tatizo lako hilo litakuwa limeisha. Lakini vile vile utakuwa umetengeneza kizazi chako vizuri na utakuwa ni mwepesi wa kupata ujauzito. Na endapo utatumia dawa hii ipasavyo, basi utaona mzunguko wako wa siku utakuwa unaenda kwa usawa. Kama mzunguko wako ulikuwa ni siku 28, basi utakuwa ni siku 28. Kama ulikuwa ni siku 30, basi utaendelea vile vile kuwa katika siku zako 30. Kwa hiyo utakuwa unaingia hedhi kila baada ya zile siku ambazo kama jinsi ilivyokuwa hapo awali.